Hapa ambaye tupo naye hapa mbele yetu ni mamake na Tajiri Chui. Kumebuka mambo mengi sana hapa katikati yametokea, so leo katika pitapita zetu imebidi tukutane na huyu mama leo, ana jambo anataka kutuelezea ni kwa nini leo hatujamfuata nyumbani kwake, bali tuko mitaa hii hapa. Mama, habari sasa hizi?
Salama, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje? Mbona kinyonge sana mamangu?
Lazima niwe mnyonge.
Kwa nini mama?
Mambo mengi ya mwanangu.
Mwanao tena na mambo gani mengi? Zawadi ulikataa ya simu, ukakataa zawadi ya gari, leo tumekuta mitaa hii.
Yaani mitaa hii nilikuwa natokea kwa mwanangu. Nenda kwa mwanangu. Kwanza jana usiku nimelala nimeota njozi mbaya sana.
Acha bwana.
Hiyo njozi niliyoiota, mwanangu ana chumba kimoja hicho hatari. Hicho chumba kina mavitabu, kina mafuvu. Yaani hicho kitabu ni kwa kweli, hicho chumba ni kwa kweli hakieleweki. Yaani kile chumba, yaani ile njozi, na naamini hicho chumba kipo.
Kipo nyumbani kwake.
Kipo nyumbani kwake.
Na
Hicho chumba inawezekana haingii hata mtu yoyote.
Kwa hiyo umefanikiwa kufika nyumbani kwake labda?
Kanifukuza kama mbwa.
Ulivyofika nyumbani kwake?
Yaani yaani nimemuona yeye, nimewambia wale walinzi, mwambieni Chui mamake niko hapa nje.
Umebahatika kuonana naye kabisa au walinzi ndio wamekufukuza?
Akaenda watu walinzi wale wakamwambia Chui, mama yuko nje hapa, mama mzazi. Nasikia huko akajiuliza leo sikaja na lipi sijui.
Kwa wewe hasa ambacho kimekupeleka kwa kijana wako ni kwa sababu ya njozi ambayo umeiota.
Njozi niliyoiota.
Na hiyo njozi unasema kwamba kuna chumba na nini na nini na nini.
Hicho chumba kina vitabu na mafuvu, na naamini hicho chumba ni kipo. Kwa nini sasa nilivyofika hakutoka, akawatuma walinzi, mwambieni asiingie, mwambieni sipo kwanza. Lakini ni yupo ndani.
Sasa wewe ni hatua gani ambazo kama mzazi unazichukua ili uweze kumtoa mwanao huko ambako unamuona au kwenye hiyo roho ambayo wewe inakutuma kwamba mwanao yupo katika hali mbaya? Ni hatua gani ambazo unachukua sasa mpaka sasa?
Hatua niliyoichukua mimi, dhumuni la kwenda kwake, kwenda kuongea naye, mimi nataka mwanangu niwapeleke wachungaji pale kwake ili waweze kumuombea. Mwanangu kitendo alichokisikia hicho na kunifukuza kusema hataki mchungaji wala padri wa aina yote wala shehe wa aina yoyote. Yeye ni hataki kufika pale nyumbani kwake. Nikamuuliza, mwanangu, sababu ya nini hao watu wasifike? Maana haya mambo nayoota siyaelewi. Au niingize ndani kwako nipate kuingia huko ndani kwako niangalie hicho chumba nilichokiota ni kweli ni uongo au niko sahihi? Akasemaje, hicho chumba kinakuhusu nini? Wewe kama mama bakia kama mama tu. Haiwezi kusema kwamba hata nikikuingiza humu italeta kitu fulani. Haitoleta maana. Hicho chumba ni cha kwangu mimi, wewe hakikuhusu.
I say hatari sana. Kwa sasa labda umeonaje labda kama wachungaji wamekataa labda kuwachukua mashehe pia?
Sasa nilichokiamua mimi sasa hivi kama mama, na kwenda kumshika mwenyewe mikono yangu, yani anifukuze, anishike mapanga, hata anipige bastola. Na kwenda kumshika, namtia ndani ya gari, nampeleka kwa Mwamposa akapate kuombewa.
Umpeleke kwa Mwamposa?
Kwa Mwamposa, yani lazima nimpeleke kwa Mwamposa akaombewe.
Unaamini Mwamposa ataweza kumsaidia?
Anaweza kumsaidia. Mwamposa 100 kwa 100 namwaminia.
Una ushuhuda wote kutoka kwa Mwamposa labda kwamba kuna mtu alikuwa na matatizo na akapelekwa pale akapona?
Wengi wamepelekwa pale wameshapona, wengi wameshaacha haya mambo aliyokuwa naye yeye, na yeye ninachotaka nimpeleke pale akaachane na haya mambo. Ndugu zake kwa nini wanatengwa na ndugu? Kwa sababu ya mambo yake aliyokuwa nayo. Aachane nayo ya nini? Atakuja kuzikwa na nani? Nafikiri hao wote waliokuwa wana hela kama yeye, kama ndugu hawajafika watamzika? Hawezi kumzika. Nachoomba nimkamate nimpeleke mwenyewe kwa Mwamposa aende akaombewe.
Safi. Sasa kwenye comment kwenye video zako zile baada ya kuikataa gari, watu wanadai kwamba familia nyingi za kimaskini mtoto yote akijitokeza tu akawa tajiri au akapata mali, mnaanza kumchukia mkiamini kwamba amejiunga na chama, lakini kiuhalisia sio kweli, ili muwachukie ili msitolewe nyie kafara. Lakini mtu akatolea mfano, mbona Diamond wanaishaga sema hizo tuhuma, lakini mpaka leo yuko vizuri na mama yake.
Sawa, ni yeye Diamond akiwa vizuri na mama yake, ila mimi siwezi kukubaliana naye.
Wewe kwa nini unaamini kama mwanao amejiunga na chama?
Naamini kwa sababu haya mafuvu ndani kwake ni ya nini? Wewe njozi zinakuja kabisa moja kwa moja direct kwenye chumba chake. Kakifunga kimoja, lakini hicho chumba haingii. Hata dadake alikuja juzi kuniletea simu, haingii hicho chumba, aliniambia ile dadake.
Kwa nini tusifanye kama ni ndoto tu ya kawaida mama?
Mama, hicho chumba. Hapana, hiyo sio ndoto. Hiyo sio ndoto.
Sio ndoto kabisa, naikataa mwanangu, kile chumba kina vitu vibaya anavyofika mle ndani kwake.
Kabisa.
Kabisa yani sitoweza kumkubalia kukataa kile chumba kusema kina kitu. Kile chumba kina vitu, kina mavitabu tena ananionyesha na yeye yumo ndani mule amekaa.
Wewe utafurahi kumuona Chui labda ukifanikiwa kumpeleka kwa Mwamposa afu akarudi katika hali ya umaskini wa kutupa?
Nitafurahi sana mwanangu, nitampokea kwa mikono miwili.
Utafurahia mwanao kuwa maskini?
Yaani bora tuwe maskini, tule dagaa, tule hata nyanya chungu, tule nini, lakini tuwe kwenye hali yetu. Utajiri wa nini huo? Utajiri wa kutoa mambo ya makafara haya hayafanaa, hayafai.
Mpaka hapo alipo Chui ashaye kutoa kafara yoyote?
Nadhani hata babu yake kamuua yeye.
Hey. Acha bana.
Maana babu yake ghafla tu, na babu yangu, babu yetu alikuwa ngangali, babu yao alikuwa ngangali. Yaani jembe. Lakini ghafla tu hapana. Yule mwanangu yumo katika mambo yetu ya Kifrimasoni hayumo. Sasa mimi ninachosema kama na nyinyi mmo, nawaomba acheni nayo, muyaache kabisa, yani kabisa muyaache. Mimi mwanangu kweli Freemason yani nakiri kabisa.
Kabisa, unakiri Kwa sababu ya kuwa na mali.
Ana mali, afu na ndugu zangu wengi washamtenga. Lakini wanasema kiacha hayo au huyo Freemason watampokea nao kwa mikono miwili, kwa sababu ni mtoto wetu. Mtoto akinyia mkono huwezi kuukata.
Katika ndugu zako au kwenye ukoo wa Tajiri Chui, ni yeye mwenyewe ndo amefanikiwa?
Ni yeye. Hakuna mtu mwingine.
Hauoni kama ni baraka labda?
Hapana, hamna baraka za design hiyo. Watoto 2000 hao wana shida jamani.
Chui ni mtoto 2000.
2000 yule mtoto 2000.
Unashangaa kupata mafanikio aliyokuwa nayo.
Mafanikio ghafla bini vu, mtu ana miela na miela. Ah, astaghfirullah.
Pole sana.
Nasikitika mwanangu. Pole, inaniumiza.
Inaumiza.
Yaani hapa naumia. Yaani kwenye roho kumejaa vitu ambavyo vinavyoniuma na ndugu zangu shutuma nyingi wananipa juu ya yule mwanangu.
Unaonekana kama hujamlea vizuri au
Naonekana mimi nimemlea kwenye maadili labda yani
labda hali ya maisha ya nyumbani ndio imempelekea aweze kutafuta pesa kwa hali hiyo ili aweze kuokoa familia.
Hapana, hata kama kuokoa familia. Sasa toka alivyoanza kupata pesa, mbona mimi hajawahi kunitumia pesa kusema mama shika hizi hela.
Si alikuletea gari mama ukaikataa?
Gari nimelikataa, na sio kwamba gari nimelikataa labda nilikuwa na hasira. Sitaki atume watu. Kwa nini atume watu aniletee gari? Amtume dada yake alete simu. Kwa nini? Yeye ana nini? Miguu hana, nilimzaa kilema. Ana miguu miwili na macho mawili na mikono miwili. Aje nyumbani. Aje nyumbani, namtaka nyumbani. Akija nyumbani nitampokea, mambo yote yataisha. Na akija nyumbani tu kesho, kesho kutwa akija nyumbani kwa Mwamposa.
Akija tu nyumbani kwa Mwamposa.
Kwa Mwamposa, hilo kosa la jinai. Kwa Mwamposa anakwenda kuombewa maombi kule, mambo yanaisha.
Anapakwa na mafuta ya upako.
Yaani kila kitu.
Safi kabisa mama. Sasa kuna vijana wengi ambao wanaishi maisha kama ya Chui au wengine pia ambao wanatamani kuwa na maisha ya Chui. Wewe una wito gani kama mzazi?
Nawaambia waache. Waache mara moja. Waache. Maana haya mambo ya makafara, kwa sababu hii hela ya makafara hata kesho kama hata Maka huendi nayo. Yaani utaishia tu kula hapa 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 tu. Lakini ukifanya biashara yako kutafuta kama mimi mama yake na yeye pika biashara yangu ya vitumbua, nauza vitumbua mpaka imemsomesha yeye kafikia umri ule pale mpaka anajitafuta mabilioni ya pesa anayo. Aachane nayo, na wengine kama wanazo waache mara moja. Wafanye biashara zao za kihalali ambayo pesa atakipata na kwenda Maka.